Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni mengi, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline bwana ni kuhusiana na habari hii hapa bwana. Hii inahusiana na jambo ambalo limetokea hivi karibuni, ambapo kiukweli tunaweza kusema kwamba limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kawaida bwana. Hii inamhusu mwanadada Kajala Masanja, lakini pia vile vile inamhusu mpenzi wake Harmonize Konde Boy.
This is a long road.
Bwana Harmonize na Kajala tokeo walivyorudiana bwana, wamekuwa wakitrend kama kila mtu anavyojua kwamba ni moja kati ya kapo ambazo huwaga zinasumbua kweli kweli huko mtandaoni. Na hivi karibuni bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba tokea Harmonize na Kajala walivyorudiana bwana, walikuwa wamekaa kimya, nadhani kila mtu anajua hilo, lakini baada ya kukaa kimya bwana, tukaona wakarudi mtandaoni na wamerudi kwa spidi kweli kweli.
Reach tomorrow, feel adventurous.
Utakuwa unakumbuka kipindi kile ambacho baada tu ya hawa wawili kurudiana wakaenda kuvishana pete Zanzibar kwenye boti, ni kwamba wakakaa kimya na watu wakaanza kuhisi kwamba huenda hawa wawili bwana wameshatengana kwa mara nyingine, lakini kumbe mambo wala hayakuwa hivyo. Ni kwamba bado walikuwa wako penzini na walikuwa wanapendana, lakini kubwa zaidi ni kwamba waliamua tu wenyewe wawe low key. Unajua bwana, maisha haya ni maamuzi tu. Nadhani wenyewe walikuwa wameamua wafanye vitu vyao low key, yani bila kuweka vitu mtandaoni, lakini hilo swala naona limeshindikana. Imebidi wayaanike tena mapenzi yao mitandaoni na kila kitu ambacho wanachokifanya almost daily lazima tupate update kupitia mitandao yao ya kijamii.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Na ni kitu ambacho Watanzania wengi ambao wanafuatilia hizi story mitandaoni wanapenda au bwana, ni moja kati ya kapo pendwa kabisa hapa Bongo, ni moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa kwelikweli, yani wako na influence ya hali ya juu. Kama ni nyota bwana, hawa wako nayo haswa. Na kiukweli ukitazama utaona jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa yuko very close na Kajala. Harmonize amekuwa yuko na ukaribu mkubwa sana na Kajala Masanja. Maana kila posti sasa hivi ikiwekwa mtandaoni lazima itakuwa inamhusu. Yani wapo kama Harmonize akiposti basi lazima itakuwa ni posti inayomhusu Kajala, na the same pia kwa upande wa Kajala, kama akiweka posti zake, lakini katika hizo posti lazima kutakuwa kuna posti ambayo inamhusu mpenzi wake ambaye ni Harmonize Konde Boy.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so at the end of the day ni kwamba hii ni moja kati ya promotion strategy ambazo Harmonize huwaga zitumia na huwaga inasababishaga mafanikio makubwa sana katika upande wa mziki wake. Na actually hivi karibuni inasemekana kwamba kuna project nyingine ambazo Harmonize anazileta, na ndio maana tumeanza kuona madrama drama yamekuwa ni mengi huko mtandaoni kati yake yeye na Kajala, jambo ambalo wadau wanasema kwamba bwana, kumekucha, Konde anakuja na kitu kipya na watu wengi sana wamekuwa very excited. Lakini ukiachana na hilo, mambo mengine mengi sana kuhusiana na mahusiano ya hawa wawili yamekuwa yakitrend, yani yamekuwa yakimake headline huko mtandaoni. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamekuwa wakishindanisha mahusiano haya ya Harmonize na Kajala ya kipindi kile cha mwaka 2022. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka hii kapo bwana, mnamo mwaka 2022 ilikuwa ni ya moto kweli kweli, lakini pia cha kupendeza zaidi wakaja wamerudiana, hii ni 2026. Watu wanauliza kwamba je, kipindi kile Harmonize na date na Kajala mnamo mwaka 2022 ukilinganisha na sasa hivi 2026 walivyorudiana tena, ni upande upi, ni nyakati ipi walikuwa wa moto zaidi?
Maybe the thunder won't even let us breathe.
Hayo Ni maswali ambayo wadau na mashabiki wa mambo ya mitandao ya kijamii hususan kapo hii ya Harmonize na Kajala wamekuwa wakijiuliza na kujadili huko mtandaoni kadri ya siku zinavyozidi kwenda na wanavyozidi kushuhudia penzi hili la Harmonize na Kajala linavyozidi kushamiri kila siku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nizungumze leo ni kuhusiana na hii habari hapa mpya kabisa kumuhusu Harmonize na Kajala ambayo bwana imemeke headline siku hii ya leo. Naam bwana, huko mtandaoni habari ambayo ina make headline zaidi ni swala zima la bibie Kajala bwana ameandikiwa nyimbo mpya kabisa na Harmonize Konde Boy, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya mashabiki na watu ambao wanafuatilia kapo hii kuwa very excited baada ya kuona kionjo cha wimbo huo kikiwa kimevuja katika moja kati ya video ambazo hawa wawili wamejirekodi wakiwa wanaimba kwenye gari. Bwana, moja kati ya story ambayo ina trend huko mtandaoni bwana ni wa mwanadada ambaye huyu bwana ni mfanyabiashara maarufu kabisa hapa Tanzania, anafahamika kwa jina la Niffer. Bwana huyu Niffer bwana ameibua mjadala mzito baada ya kuamua kuzungumza jambo ambapo jambo hili bwana moja kwa moja limehusishwa na kapo ya Harmonize pamoja na Kajala.
See the world. I wanna take it up. I wanna
Kwa mujibu wa kitu ambacho Niffer amekizungumza bwana, ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana. Inasemekana kwamba ananyapiwa nyapiwa na Konde, kwa mujibu wa hii page hapa inayo imeposti kuhusiana na hiyo habari, wakiwa wameandika kwamba bwana anataka kumaanisha kitu gani? Kama umemuelewa weka comment. Kuna mtu hapa amekuja kuposti hapa kwamba Niffer amezungumza maneno mengi sana marefu, lakini watu wengi sana wamekuwa wanataka kujua kwamba anamaanisha nini, lakini watu wengi sana wamekuwa wakihusisha vitu vingi kumuhusu, kuhusiana na vitu vingi ambavyo Niffer siku hizi anavyovizungumza, watu wamekuwa wakihusisha na couple ya Harmonize na Kajala. So nataka hapo umsikilize Niffer alafu uone kama alichokizungumza kina uhusiano wowote na Harmonize au Kajala, kama the way ambavyo watu wa mitandaoni walivyomaanisha au la.
Got a long ride ahead, need to leave in no time.
Jamani, kuna mtu kanitafuta, kanitumia message DM, message ndefu, ni mtu namjua before, you understand. Kanitumia message ndefu, nikasema hebu ngoja nimpigie simu niongee naye kwa sababu namkubali, labda tuseme au namheshimu, nilikuwa namheshimu kwa hapa na pale. So yeye ana date na mtu ambaye ni maarufu nchini kwetu huko. So kanielezea vitu kwenye kujaribu kuwa good sister au good friend, nikawa naambia lakini kwa mambo yote hayo ulionielezea naona kama it's better ukabaki peke yako, yaani ni bora ukabaki mwenyewe ukaendelea na maisha yako, ukatafuta biashara zako, ukafanya, ukawa focus na vitu vingine, utapata mtu mwingine ambaye atakuthamini, atakuheshimu. Akaniambia sasa mi nikiachana naye huyu nitadate na mtu gani ambaye ni maarufu kuliko yeye? Kwamba nikiachana na huyu nitapataje tena mtu mwingine ambaye ni maarufu kuliko yeye? What? What? Kwa hiyo bora ndio bora wali nyama kwenye nini? Yaani kwa hiyo bora wewe ukose raha, ukose amani, ukose kila kitu just because you are dating a famous person.
Yeah, so e bwana, hivyo ndivyo alivyozungumza mwanadada Niffer, na kila mtu amekuwa na speculation zake. Wengine wanadai kwamba bwana huyo hapa anamzungumzia Zuchu, wengine wanasema kwamba anamzungumzia Harmonize. Ukiwa kama mdau unahisi nani anazungumziwa, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.